Vijana kote nchini wamehimizwa kuanza kuweka akiba kupitia mashirika ya akiba na mikopo almaarufu kama SACCOS kama njia salama na ya kuaminika ya kujikimu kifedha. Wito huo umetolewa wakati wa uzinduzi rasmi wa shughuli za siku ya ushirika wa mwaka 2025 uliofanyika jijini Nairobi katika hafla iliyowatunukisha viongozi ama kukutanisha viongozi kunradhi kutoka vyama vya ushirika na vyama vya wafanyikazi kote nchini.
Yakijivunia wanachama zaidi ya milioni 14, mashirika ya akiba na mikopo almaarufu kama SACCO yamejidhihirisha kuwa kiungo muhimu katika sekta ya fedha nchini Kenya. Kwa sasa viongozi wa sekta hiyo wanazielekeza juhudi zao kwa vijana, wakiwataka wajiunge na vyama vya ushirika vinavyotajwa kuwa kichocheo cha ukuaji wa kiuchumi na uwezeshaji wa kifedha.
Need today to belong to one of the SACCOs or one of the cooperatives. And we are encouraging the young people that the time to belong to a SACCO, to start saving, is now, it's not tomorrow.
Katika hafla ya uzinduzi wa sherehe za ushirika uliofanyika Nairobi, uliokutanisha viongozi kutoka vyama mbalimbali vya ushirika kote nchini, wote wakiunga mkono ajenda ya kuongeza ushiriki wa vijana katika sekta hiyo.
Cooperative movement in Africa, we are number one in terms of ranking, but in terms of our GDP, in terms of savings, as a country, we are not doing well.
Taasisi nyingi za ushirika zimekumbatia mabadiliko ya kidijitali, zikitangaza huduma nafuu na rahisi za mikopo. Mageuzi haya yamelenga kukidhi mahitaji ya vijana wa sasa na kuwavutia kwa kizazi kijacho cha waendesha uchumi.
That is the assurance I want to encourage any Kenyan, especially the youth who have not joined their SACCOs, let them join. Our SACCOs are now vibrant. They are embracing technology. They can be able to save from their own comfort zones.
Saying we have created infrastructures ready to accept the young people from high school, from the universities, the ones who have started working, to start saving now, because it's what you save, that culture will help you to create wealth in the future.
Shughuli za mwaka huu za siku ya ushirika zinafanyika wakati bunge linajadili mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya akiba na mikopo wa mwaka 2023.
Advocating for the new bill to come into place so that we can also get to payment system where we will start issuing checks to the movement and also grow the saving culture to this nation.
Mojawapo wa vipengee muhimu katika marekebisho yanayopendekezwa ni kuanzishwa kwa mfumo wa huduma za pamoja kwa SACCO. Mpango huu unalenga kuruhusu vyama vya ushirika kuungana kutumia teknolojia ya kifedha kwa pamoja na kushirikiana zaidi, hasa kwa ajili ya kusaidia vyama vidogo bila kupoteza uhuru wao wa kiutendaji.
Of course, governance is a challenge everywhere. Everywhere, even everywhere, it's a challenge. But we have a regulator now, and the ministry is doing very well. The act is under review again, so that we can also improve on areas where we have weaknesses.
Licha ya changamoto zinazokumba miundombinu ya uongozi, ikiwemo usimamizi mbaya wa kifedha kama ilivyoshuhudiwa katika muungano wa vyama vya ushirika KUSCCO unaohusisha mikopo isiyoeleweka na amana ambazo hazikufichuliwa, sekta ya ushirika imepiga hatua muhimu. Mafanikio hayo yanajumuisha kuchangia zaidi ya asilimia 30 ya akiba ya kitaifa na kuboresha maisha ya wanachama katika ngazi ya mashinani.
Perception that cooperatives have weak governance, I think, needs to come out of our minds and look at the professionalism, the continuous training we are giving our people as resources that we are invested to ensure that the 1 trillion business we are talking about could not be in existence.
Sherehe za siku ya ushirika zitaambatana na shughuli mbalimbali zinazoandaliwa kuonesha nguvu ya ushirikiano katika kufanikisha maendeleo ya kitaifa.
Calling the Kenyans to come together so that we can support each other through that particular event. And we will be calling upon people in various headquarters of the counties on the 5th of July to come together and spread the good news of what cooperatives can do to our people.
Aidha, sherehe za ushirika mwaka 2025 hazisherehekei tu mafanikio ya harakati za ushirika, bali pia mwito kwa vijana kuwajibika kifedha kwa kupitia mshikamano, kuweka akiba na ubunifu.
Our strength
Is in our unity.
Emmanuel Kutosi, Mizizi ya Habari.